Wanasimba wa Mbagala, Mtongani, Aziziari, Temeke, Mbande, Chamazi wameweza kuhamasika kwa wingi na wamekuja kwenye eneo letu la Simba University Bonanza ambayo ilikuwa inashirikisha wanasimba wa vyuo vikuu hapa vya nchini Tanzania, kwenye ikiwa ni moja ya kuhamasishana waweze kuja Benjamin William Mkapa siku ya kesho, lengo likiwa ni kumfunga Mwarabu. Atake atafungwa, asitake atafungwa. Hiyo ndio kauli mbiu kwamba atake atafungwa, asitake. Madhira amekuja geto, lazima tu atatoa, unaelewa? Kuna mfumo ambao Fadlu akuintroduce kesho, yaani huo utake utataka, utake utake, utake usitake, utatoa tu, unaelewa?
Mfumo gani huo?
Huo mfumo unaitwa Fadlu Mourinho, Guardiola, Pep mnene. Huo mfumo hatari na nusu. Kimsingi tunahitaji mechi kuiangalia, sio mechi nyepesi, na ndio maana wao wamekuja mapema ili waweze kuizoea atmosphere ya Dar es Salaam. Ukiangalia climatic condition ya mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi nyuzi joto 41. Ukisoma hapo kwenye simu yako nyuzi joto 41, kama tuko Sudani na Dar es Salaam ni joto kali. Wao wametoka ule nyuzi joto 16 mpaka 12. Unaelewa? Nchini kwao Tunisia nyuzi joto 16, maana yake ndio maana wamekuja mapema hapa ili tuna vitu tunaviita kitaalamu, kama mngekuwa watu wa medical mngejua kuna vitu vinaita quick body adaptation. Unaelewa vizuri? Yes, kuna temperature regulation. Kwa hivyo vitu ukikaa siku 3 mpaka siku 4 unaweza kufanya hiyo quick body adaptation ambayo itakulazimu sasa uingie uzoee hali ya hewa ambayo umeikuta sehemu X. Unanielewa? Maana yake kuanzia energy, nishati ambavyo inatengenezwa mwilini, namna ambavyo unatembea pamoja na vitu vingine. Unaelewa vizuri? Yes, na ndio maana wao wamekuja siku 3 mpaka siku 4 kabla ya mchezo ili iwe rahisi kuizoea hali ya hewa Dar es Salaam ambayo kiukweli mimi kwangu tu silali bila AC. Sasa nafikiria siku hizi hatulali bila AC kwa sababu joto ni kali. Maana yake walijua kabisa wakija siku moja kabla hali ya hewa Dar es Salaam itawachanganya, na ukizingatia mchezo kesho ni saa 10, jua likiwa linawaka na ni kama jua limeshuka fulani hivi limezidi kuwa kali. Kwa hiyo kesho tunatarajia pumzi ya moto ikiwapelekea wao wanaomba maji kila baada ya dakika 10 wanaomba maji ya kunywa. Unaelewa vizuri? Yes, pamoja na kwamba sasa hivi wako uwanjani wa treni muda huu wapo uwanjani wanafanya mazoezi pale uwanja wa Benjamin Mkapa ili waendelee kuzoea hali ya hewa. Lakini sisi hiyo watu ambao wamekaa siku 5 hawawezi kutufaa sisi, tumekaa maisha yote Dar es Salaam tuko hapa. Kwa hiyo wanajisumbua tu. Kwa hiyo kimsingi tunawafunga, na lengo lilikuwa ni kampeni ya kwa Mkapa atoki mtu, alama 3 muhimu ili tupate alama 6, tubakize mechi moja ya nyumbani ya kujidai dhidi ya Constantine ambayo tutaimaliza nayo Benjamin Mkapa, ambayo mechi hiyo ndio sisi itatuvusha kwenda hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup na tuingie kwa rekodi ya timu Tanzania pekee, Tanzania na ukanda huu wa CECAFA ambaye tumeingia robo finali ya CAF mara 7 kuliko timu yoyote ile mnajua nyinyi.
Kuja kwa mpinzani wenu kuja mapema, unadhani hii haiwi vigumu kwa nyie mashabiki?
Nimekwambia haiwezi kutuia ugumu wa aina yoyote kwa sababu tuna uzoefu mkubwa na mashindano, na hilo swali imesha kujibu kwamba hata wao wamekuja mapema siku 5, sisi tumekaa miaka yote hapa, maanake sisi miili yetu ishakuwa sugu. Kwa hiyo kimsingi hatuwaogopi, tunawakaribisha, tunawaheshimu, sio timu ya kuibeza. Ukiangalia ambapo imecheza na Bravos FC wamecheza vizuri sana. Angalia walivyocheza dhidi ya Constantine, wakafungwa bao 1 kwenye ardhi yao nyumbani. Kiufundi ukiangalia, ukifanya quick analysis utagundua kwamba ni timu bora ambayo sio ya kuibeza. Wana striking area nzuri sana, wana backline up bora sana, wana eneo la kiungo zuri sana ambalo lina wachezaji wenye hadhi kubwa, wenye quality kubwa. Wana Simba tusiingie kwenye hii mechi tukienda kwa underrate hao wenzetu tukaona ni timu ndogo. Tuingie tukiwaheshimu, tukijua ni wakubwa wenzetu, tukijua na wao wanataka kupata alama 3 kama sisi. Kikubwa mazingira tuyatengeneze vizuri ya nje ya uwanja, maana yake tuandae kosi vizuri, a good preparation, saikolojia ya wachezaji, mwalimu aandae benchi la ufundi vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na wana Simba tujitokeze kwa wingi kesho kuujaza Benjamin Mkapa ili tuwape nguvu wachezaji.
Kesho ndo kesho, asemaye kesho ni muongo. Ni mnyama Simba dhidi ya CS Constantine na dhidi ya Sfaxien. Pengine labda kitu cha namna gani haswa tukitarajie ndani ya dakika 90, maana hamasa hamasa zimekuwa kubwa kweli kweli, lihali mpinzani wenu naye leo anaanzisha karata yake nyingine ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wow, kwanza kesho mu expect mfumo tofauti. Mfumo wa previous game Simba na Constantine pale Constantine Stadium, Mwalimu Fadlu alikuja na mfumo wa 3-5-2, manake alintroduce new formula au new formation ya kutumia back three kwenye eneo la ulinzi, manake alitumia center back watatu Abdulrazak Hamza, Sheikh Maruni Fondo pamoja na Chamou Karaboue kwenye eneo la ulinzi, wakati huo akiua winga asilia moja na akamintroduce Shomari Kapombe, show me the way, kuwa winga force wing kwenye eneo la kulia, manake tumia mabeki zaidi ya pembeni na kushoto na kulia kama mawinga ambao alikuwa na kaba na 5, manake back 5 akiwa hana mpira, manake off possession na tukishambulia manake in possession tulikuwa tunabakia ni 3-5-2, manake wachezaji wawili Leonel Ateba anakuwa mbele pamoja na Jean Charles Ahoua, ndio mfumo ambao aliointroduce. Lakini kesho tu expect kuwa na mfumo tofauti, atakuwa na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao utampa option Leonel Ateba kusimama peke yake kwenye eneo la juu, lakini ataanza na fullback wawili wa kushoto na kulia, Zimbwe na Shomari, katikati atakuwa ni Hamza pamoja na Shemauni Fondo katikati. Hapo ni back four, hapo ni kwenye center back. Kwenye eneo la kiungo ataanza Debora Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo. Eneo la juu anaweza akaanza na namba 10 ya Wesu Awesu au akaanza na Jean Charles Ahoua kama itampendeza. Kwa hiyo kimsingi tutarajie mfumo tofauti, lakini mpira wa kesho utakuwa ni mpira wa spidi zaidi, kwa sababu tunataka kupata matokeo mapema, tupate goli mapema ili wenzetu wachanganyikiwe mapema, wakiingia tu kwenye mfumo tuwaadhibu ipasavyo pale Benjamin Mkapa. Lakini tatu, utakuwa ni mchezo ambao kila mwanadamu wa kesho atakayepewa nafasi ya kucheza, manake kila mchezaji wa Simba kesho akipewa nafasi ya kucheza kesho itakuwa ndio atacheza azifu, ndio mechi yake ya mwisho kuitumikia klabu ya Simba. Ndio hicho kitu ambacho kinaendelea kambini. Hamasa ni kubwa. Kunakuwa kuna mazungumzo hapa na pale ya kocha, benchi la fundi, meneja wa klabu pamoja na viongozi. Kumekuwa mazungumzo hapa na pale kwamba jamani, hii mechi ni muhimu, we have to win, no excuse. Kesho hakuna draw. Kesho sisi hatuelewi, tunawaambia wachezaji wakafie uwanjani. Kesho tunataka matokeo, unaelewa? Kwa sababu tukishinda kesho tutakuwa na nafasi nzuri sana na sisi kufanikiwa kusanya alama nyingi 10, hatimaye kufuzu hatua inayofuata robo finali, ambao ndio maisha yetu. Kumbuka Mwalimu Fadlu akitupeleka robo finali inakuwa ni kawaida, sasa ndio maisha yetu. Sisi tutampigia makofi atukupeleka nusu finali, ndio tutamwimba mitaa yote, kwa sababu ndio maisha ambayo hatujazoea. Lakini robo finali ni kawaida yetu na ndio maisha yetu.
Kurejea kwa Yusuf Kagoma ndani ya kikosi, kuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikabadilisha kitu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Wow, Yusufu Kagoma, wow. What a player, amerejea kutoka kwenye majeraha. Ni mchezaji mzuri sana Yusufu Kagoma, namna ambavyo anacheza ni intact defensive midfielder, na ukiangalia wapi Simba sisi tunakosea ni kwenye eneo la ulinzi wa kiungo, ndio ambayo inakuwaga haina kiungo namba 6 Suria. Kwa hiyo Yusuf Kagoma kama defensive midfielder amerejea, tunamkaribisha. Atatoa changamoto kwa Mwalimu Fadlu, ataamua aanze na nani, aanze na Augustine Okejepha au aanze na kiungo kutoka Kigoma Yusuf Kagoma, mkafini huyu mtafuna viatu, au Pea Dibra Mavambo na Fabrice Luamba Ngoma, master class yu master pass kwenye eneo la katikati. Mwalimu atakuwa na option yake, lakini to me namuona akicheza Yusuf Kagoma huwa anailinda back four vizuri zaidi kuliko Augustine Okejepha. Augustine Okejepha he is good kwenye pasi, kuna kuinterlink team ya nyuma na mbele, lakini bado kuna nafasi au space anatengeneza kati yake yeye na back four. Kwa hiyo back four inakuwa kama vile haijavaa nguo, iko uchi, hailindwi, lakini anakuwepo mtu kama Yusuf Kagoma mkafini, kila mpira wa hatari yote unaona wewe lazima umfikie Yusuf Kagoma mguuni kwake, na ndiyo maana unaona mechi ya Al Tripoli pale away nchini Libya ilikuwa ngumu sana ya Libya kupita kwenye eneo la defense na katikati kupitisha mpira kwa sababu ya uwepo wa Yusufu Kagoma huyu, unaelewa? Kila hatari ambayo ilikuwa ikizalishwa na viungo wa Al Ahli Tripoli pale nchini Libya, Yusuf Kagoma alikuwa anaizima, yani kama vile mkata umeme, disconnector fulani, yani umeme ukitaka kulipuka tunakata kwenye main switch, unaelewa? Ndio Yusuf Kagoma. To me namuona mchezaji ambaye ni sahihi kuanza kwenye mechi ya kesho kulingana na umuhimu na uhitaji wa mechi ya kesho.
Kocha Mudi, wapinzani wenu Young Africans majira si marefu wanatua dimbani kukipiga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni marafiki wenu kwa ukaribu sana Englebert Mazembe. Kwa namna ambavyo mnavyochezaga nao nyie, mnadhani wanakuja na approach ya namna gani hii leo ndani ya dakika 90?
Yanga kwanza wamefeli, hawana approach yoyote ya kuja nao leo. Yaani ni swala zima la muda, tunasubiri muda ufike wafungwe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga hawana approach yoyote, tunasubiria tu muda ufike wafungwe magoli, na kimsingi mimi nawaombea dua leo wafungwe bao 3 mpaka bao 5 ili mdomo kamdomo kalikokuwa kanapigwa pigwa kamdomo kaishe. Leo bao 3.
Dokta, inaonekana kama mnamaliza maneno yote, lakini Simba imeonekana kama safu ya ushambuliaji ni butu sana.
NBC Premier League, mpira ni mchezo wa namba, ni mchezo wa takwimu, right? NBC Premier League, timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote unajua wewe ukanda huu wa CECAFA kwenye ligi zote ni Simba Sports Club peke yake ina goli 22. Kwa nini useme safu yako ya ushambuliaji ni butu? Unaelewa vizuri? Maana yake sio butu. Mpaka dakika hii sisi kwenye CAF Champions League tuna magoli 3. Tuna magoli mangapi? Mawili. Moja la Bravo, moja la Constantine. Kuna timu imeanza ina mechi mbili haina goli, imepigwa bao 4 mpaka dakika hii. Kwa nini useme safu yetu ya ushambuliaji ni butu? Tuko bora, tuko vizuri, isipokuwa it's matter of time. Na wakati mwingine ni pressure ya mchezo, ndio maana unakuta kuna baadhi ya washambuliaji hawafungi. Kwa mfano Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, mechi ya juzi dhidi ya Constantine, wanamjua. They knew the guy kwamba he is good in finishing, na ndio maana walimpa center back wawili kutembea naye kwenye kimvuli, kwenye zone marking. Alikuwa akiinua mguu na wao wanaweka mguu, akisogeza kiuno na wanasogeza kiuno, unaelewa? Hawakumpa nafasi kwa sababu Lionel Ateba amecheza kwenye ardhi ya Algeria, kwenye ligi kuu ndiko alikotoka. Kwa ameenda dhidi ya Constantine, wanamjua kwamba ni mchezaji hatari. Ukimpa space acheze na mpira ambao ameuzoea, anakuadhibu. Ndio maana wakamplace, wakambana, akashindwa kucheza. Plus sisi siku ile hatukuwa na kiungo namba 10, Saidi namba 10 ambaye of course ndio alipaswa kuwa kiungo mjumuifu, a good creator, mtu ambaye alipaswa kuchezesha timu na kutengeneza nafasi, hakuwepo siku ile. Jean Charles Ahoua mpaka first half inaisha katengeneza chance moja tu. Fabrice Luamba Ngoma mpaka dakika 90 zinaisha katengeneza zero chance. Maana yake hatukuwa na feeder mzuri kwenye eneo la mbele la one third ya uwanja ambako ndio striker wetu walioko, ambako of course walipaswa kupokea mpira, na ndio maana Lionel Ateba alikuwa anarudi deep, anakuja chini kuchukua mipira ili aweze kwenda kusupply mbele kwenye eneo la mbele, kwa sababu alikuwa hana mtu sahihi wa kumlisha. Kwa hiyo kama huna mtu sahihi wa kumlisha na wewe ndio central striker, huwezi kufunga automatically.
Kwa hiyo kwa Young Africans wafanye nini waweze kuondoka na matokeo leo?
Leo akimbie tu uwanjani, asiingize timu uwanjani,
Eh?
wasiingize timu uwanjani.
Pengine huoni kama wanaweza wakapata matokeo itakuwa dhahama kwa mechi wenu ya kesho, hususan mitaani huko.
Hawana uwezo, hawana uwezo kupata matokeo. Baada ya mchezo njoo, nakwambia, silikwambia kaka, hawezi kushinda Kongo, hawezi kushinda Kongo.
Eh?